Kutoka Makueni.
Wakamba wakwanga na sauti wewe.
Na mimi nataka kuanza na mada ya kwanza ya Adani. Adani ni rafiki mkubwa wa Raila Amolo Odinga kutoka 2013, na ndio hiyo Adani imetupeleka sisi jamii ya Wakamba upinzani hiyo miaka yote, kwa sababu serikali yenye ilikuwa kwa mamlaka ilikuwa inaangalia Raila anaenda huko India, anaenda kukutana na Adani, inamsponsor, na sisi kama jamii ya Wakamba hatukuwa tunajua kama kuna sponsorship ya election 2013. 2017 ikakuja, huyo Adani akafika, Raila akatuambia risasi bado ni moja. Akaenda huko India akaambia Adani risasi bado ni moja, na sisi tukamwamini hiyo miaka 10 kutoka 2013 mpaka 2017 hadi 2022. Kufika 2022 Raila akakuja akatuambia sasa ako na magazini bado imejaa, tukamwamini tena. Kumbe ako na deal na Adani huko India. The same Adani walikuja hapa hivi wakahamisha mpaka ya Ukambani wakaipeleka huko Kapa. Ukambani ilikuwa imefika hapa Cabanas. Wakamba huko wameteremshwa mpaka Cabanas. Na wakati wameungana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakati wameungana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakati walikuwa wanajenga expressway, the same Adani alikuja akaambiwa hapa kuko na shamba kubwa. Kwanza waliita Mlolongo Nairobi East. Hiyo ni wizi number 1 walifanya Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga kukoni Wakamba ile shamba yao pale airport. Kumbe Raila alikuwa anajua Adani yako njiani, watakuja kumpea hiyo shamba. Watu pale Syokimau wakabomolewa mashamba kwa sababu hiyo ndili ya Adani. Hiyo ni kitu sisi kama jamii ya Wakamba tulikuja kugundua Raila alikuwa anatukulia kwa mfuko.
Waambie hawa watu.
2022, 2018 akafanya handshake na serikali ya Uhuru Kenyatta, akaingia pale peke yake, akaacha Mkamba nje. Na sisi ndio tumekuwa tukisimama na Raila hiyo miaka yote. Lakini kwa sasa sisi hatuna mtu, tuko peke yetu kama Wakamba. Sasa ndio tunajipanga tukiwa na kiongozi wetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ameenda huko kukutana na marafiki zake, ameenda Mlima Kenya, ameenda kukutana na Tembea, Matiang'i yako hapo. Sisi kama makasi na sio makasi ni peke yao. Acha niwaambie, wale watu wako kwa serikali mnasikia wakiongea ni wambunge na wenye wanapata kitu kidogo kidogo, sasa ndio wanasupport serikali. Lakini ule mwananchi wa kawaida pale chini, huyo bado ni Gen Z kwa upande wa upinzani. Hakuna saa hii mtu anatambua serikali mwenye ana payslip. Na hiyo ndio ukweli. Alafu nikikuja upande wa Sakaja, mimi nashindwa, hii ni serikali gani?